Tuongozea ni kuhusiana na malalamiko ya wanafunzi kuhusiana na mikopo ambayo inasema uongozi wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam DARUSO na Shirikisho la Vyuo Vikuu Tanzania TAHLISO umeendelea kulalamikia mabadiliko ya mikopo na fedha za kujikimu, ambapo jana umekwenda Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi, lengo likiwa ni kuonana na waziri mwenye dhamana na kutafuta muafaka juu ya suala hilo. Beatrice Eric anaarifu zaidi.
Hata hivyo, viongozi wa DARUSO mara baada ya kufika wizarani hapo walipewa maelekezo ya kwenda bodi ya mikopo TCU, ambako ndiko wangeweza kupata majibu ya maswali yao, ambapo walizungumza na uongozi wa TCU na kukubaliana kwamba suala hilo litafanyiwa kazi. Akizungumza na Channel 10, Rais wa TAHLISO Stanislaus Mabula amesema amekutana na waziri wa elimu pamoja na uongozi wa TCU, ambapo wamekubaliana kupitia upya viwango vya fedha vilivyotengwa kwa ajili ya wanafunzi.
Jambo ambalo kidogo lilinishtua mimi kama kiongozi wa wanafunzi vyuo vikuu nchi nzima ni baada ya kuona allocation iliyotoka kwa vyuo kadhaa vingi ambavyo tayari allocation imeshatoka. Nilikuta vitu ambavyo kwa kweli vilikuwa havina havile, yani kusema la ukweli vilikuwa vinasikitisha, kwa sababu unakuta mwanafunzi amepata allocation shilingi 70,000, shilingi 30,000, shilingi 150,000, 200,000, kitu ambacho kabisa unaona mwanafunzi hawezi kumudu mazingira yale ya vyuo vikuu. Lakini nilifunga safari kwa siku ya leo tena nikachukua hatua za haraka, nikakutana na uongozi wa bodi ya mikopo, nimekutana na mheshimiwa waziri pia Profesa Ndalichako, na tumefanya mazungumzo na mjadala mkubwa sana juu ya kufanya marekebisho upya ya allocation yao.
Na sisi kama wawakilishi wa wanafunzi tunawaomba na tunawaambia kwamba leo hii kwamba wao wanafanya marekebisho waweze kutoa mrejesho. Tofauti na hapo tunaenda ngazi nyingine.
Akizungumzia kiwango cha fedha za kujikimu zilizotolewa mwaka huu, naibu waziri bodi ya mikopo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Abdul Nondo amesema awali walikuwa wakipatiwa shilingi 8,500 kwa siku, sawa na shilingi 510,000 kwa miezi miwili, ambapo sasa wamepatiwa shilingi 19,200 hadi shilingi 20,000.
Ambao tunasikitika sana. Ukiangalia tunasema meals and accommodation, malazi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hostel ni 110,000. Leo mwanafunzi hostel hii anapewa shilingi 19,000, anapewa shilingi 21,000, anapewa shilingi 60,000 kwa miezi miwili.
Tunaomba serikali iangalie upya distribution ya fedha kwa wanafunzi wetu. Kwanza waangalie uwezo wa wanafunzi in general, na pia ile ratio ya wanafunzi waliopata kwa asilimia ile bachi ya kwanza bado ni ndogo, waongeze ile namba ifikie idadi ambayo kweli wanafunzi wataweza kuishi bila shida.
Ombi langu kwa serikali pamoja na wanafunzi wote Tanzania, tunaomba serikali iliangalie kwa upana na iwaonee huruma wanafunzi hao ambao ni watoto wa maskini, leo hii wanaenda kushindwa kusoma eti kwa sababu tu serikali imewakosesha hela zao.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric.